We boya, tupatie hizo biskuti.
Hii ni wapi kani za kwenu?
Ah, kumbe wanataka kushindana na sisi.
Kumbe nyinyi ni wachawi. Nyie mna biskuti? Mnazitoa wapi? Naombeni hata moja.
Jishikilie mtoto wa kiume, acha kupenda penda vya bure.
Kama tulivyoongea kwenye simu mama, kwa bahati mbaya mimi na mwenzangu hatujabahatika kupata mtoto, lakini tulijadiliana na mwenzangu tukaona ni bora tuje tumwasili mtoto kwenye kituo chenu, na kwa vile hiki kituo huwa tunatoa msaada mara kwa mara, tukaona inaweza kuwa msaada kwetu pia, na ndio maana nikakupigia simu.
Hilo halina shida mwanangu. Wewe na mume wako ni kama familia yetu kwa sasa, hivyo shida yenu ni shida yetu pia. Na siku ulivyonipigia simu nilishawatafutia mtoto atakayewafaa, na ni huyu kijana anaitwa Lucky.
Oh, ni mzuri, nimempenda sana. Nashukuru sana mwalimu, nashukuru sana.
We mama, naomba utuchukue sisi.
Msijali watoto wazuri, kwa leo acheni niondoke na huyo hapa. Siku nyingine nikija nitawachukua, nitaondoka na nyinyi pamoja.
Unadhani sisi tuna watoto wa kutudanganya?
Nyinyi watoto ni wazuri, halafu mbona mmefanana? Nyinyi ni mapacha?
Hamjaondoka bado?
Bado hatujaondoka. Halafu madam, mi naona kama tufanye mabadiliko kidogo. Naomba nimwache huyu alafu niondoke na hawa hapa.
Njoo. Mwanangu, wale watoto hutawaweza. Watoto wale ni watundu. Sisi wenyewe wanatusumbua, hutowaweza.
Usijali mama, utundu ni kawaida tu kwa watoto. Kwa hiyo mi nitaenda nao na nitawarekebisha. Wakija hapa, wewe mwenyewe tu utawapenda. Oh, mume wangu, karibu.
Asante. Naona tuna ugeni.
Huu ndio ule mpango wetu. Hivyo kuanzia leo hao ndio watoto wetu.
Hamjambo?
Hatujambo.
Hatujambo.
Ina maana hamjui kusalimia wakubwa au?
Shikamoo.
Mke wangu, ni kipi hasa kilichokuvutia kwa watoto? Mbona inaonekana watoto wasiokuwa na adabu wala heshima?
Mume wangu, mbona wale watoto hawana tatizo kabisa? Labda kwa kuwa hujawazoea. Mimi nimewapenda sana na naamini hata na wewe utawapenda pia.
Sawa.
Na vipi? Utakula ndo uoge au unaoga ndo ule?
Kama kawaida yangu, kula lazima kuoga hiari.
Haya bwana, mchafu kuoga.
Mke wangu sipendi.
Haya mume wangu, nisamehe. Lole! Raji! Njeni mle.
Ugali? Nani mnataka mumlishe ugali?
Yaani kwenye kituo cha watoto yatima tule ugali. Na hapa pia kwa wazazi wetu tule ugali. Sasa kuna maana gani ya kutuchukua? Si bora mngekutuacha kule kule.
Nisameheni wanangu. Wala sijajua kama hampendi ugali. Vipi, unataka kula nini?
Sisi tunataka chips yai, mishikaki miwili miwili.
Na soda.
Basi ngoja nikawafuatie.
Wewe, hebu kaa.
Lakini mume wangu, naenda kuwachukulia watoto chakula.
Ina maana hivi ndio jinsi unataka kuwalea watoto? Yaani watoto ambao hawajui chakula kinatafutwaje, alafu anakuja kutupangia tu wanataka kula nini. Alafu nao unainuka basi naenda kuwachukulia chakula. Hivi unafikiri ni nani atakayofundisha watoto adabu kama wao tutakuwa mstari wa kwanza kuwaharibu? Mtoto pale anapokosea inabidi aelekezwe ili ajue kuwa anakosea. Huku kwa chekea chekea ndo tunaharibu watoto. Na nyinyi hapa ni nyumbani kwenu. Hivyo mtakula na kutumia kile kinachopatikana. Haya, na wewe ni mle. Nimewambia na wewe ni mle.
Huyu baba tukimchikia huyu atatupanda kichwani. Itabidi tumtie adabu.
Mnitie adabu? Nimesikia vibaya au? Yaani nyinyi watoto mnataka kunitia adabu mimi? Ehe. Na mtanifanya nini?
Baba, mdomo.
Umesemaje wewe mpumbavu?
Wanengeneka.
Hivi nyinyi washenzi, mke wangu amewatoa wapi nyinyi? Mwanyi watoto wa ajabu sana nyinyi. Ina maana uko kwenye kituo cha watoto yatima ndio mkufundishwa adabu kiasi hiki? Sasa
Mume wangu, kwani kuna nini?
naomba uchukue hizi takataka na uzirudishe ulipozitoa.
Wamefanya nini?
Nimesema sitaki kuona watoto nyumbani kwangu.
Hao ni watoto tu, watarekebishika taratibu. Hivi kule tulipowatoa kwa watoto yatima, leo ikitokea tumewarudisha watatuonaje? Tuwavumilie, labda siku za mbele watarekebishika.
Ila ongea na watoto wako.
Tusamehe sana babu. Tulishindwa kukwambia kwa sababu ilikuwa ni ghafla. Kuna watu walikuja walikuwa wanataka watoto kuwalea. Hivyo ikawa kama bahati kwetu. Tukaona tusiichezee. Na kwa sababu wewe upo, tulijua kwamba tutakupa taarifa muda wote. Ndio kama hivi tulivyofanya.
Tusamee babu, tunajua kuwa tumekukosea na ndio maana tumekuita hapa ili upajue tunapoishi. Cheka basi.
Babu, wenzio tumemisi kuona pengo lako. Cheka basi.
Babu, unajua tumepika nini leo?
Ubwabwa na nyama.
Ubwabwa na nyama?
Ndio. Tena mabaki kibao.
Basi twende zetu basi. Twende. Ubwabwa utamu, maana watu wamenenepa.
Babu bwana, ngoja aje kupenda ubwabwa.
Kama kawaida vitu vangu hivyo.
Wewe ni vipi? Yaani ndo naanza tu kupata usingizi unaniamsha. Mbona mimi sisikii? Kuna nini? Mimi sisikii.